Katika katikati Semunyo. Sasa nikaa upande huu, sitakaa niko upande wanawekaa huko.
Eh.
Oh,
Wewe
Sio nikaonekana na upande hapa.
ulishachanganyika.
Utaonekana na upande.
kaa hata kwa waandishi wa habari.
Eh.
Sio nikaonekana kama na upande. Nkane tuko pamoja ndugu yangu.
Eh.
Hamna shida.
Tuko pamoja bana. Hapa ni city tu.
Uzuri Nkane kaelewa, kumpa mkono.
Bosi eh? Ah, au bosi kaa hapa.
Eh,
Mtoto asione kama katengwa.
Kweli.
Tuko pamoja.
Sasa mpaka bosi kaka kwangu kuna nini?
eh.
Mbona kila kitu anashinda yeye tu.
Maneno mengi.
Haya, sasa niwakaribishe mabondia ambao watacheza siku hiyo, tuwasikilize. Tuanze na mkono wangu wa kulia, Kibwana Shomari. Waandishi wa habari wanataka kusikilia kutoka kwako tarehe 26 mwezi wa 7 Leaders Club.
Sasa hizi ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Kibwana Ali Shomari, bondia mpya.
Hela maisha yaendelee.
Mimi kama mimi maandalizi yangu mpaka sasa hivi yapo vizuri juu ya mchezo wangu wa tarehe 26, nimejiandaa vizuri. Najua Nkane ni mtoto mwenye maneno mengi, ila tu watanisamea watu wa Buza, naomba tu waje na jeneza siku hiyo, waje wambebe ndugu yao, kwa sababu mimi niko serious sana na hili jambo. Huyu kijana amekuwa mtu mmoja ambaye ananiposti vitu vibaya kwenye media zake. Kwa hiyo mimi ile swala mimi nimemind. Kwa hiyo hata nilivyomshirikisha Ali tu kuja kwenye hili jambo akasema ni jambo muhimu. Mimi nataka nije nimuonyeshe.
Ah, kunishirikisha.
Tulia.
Usiseme akunishirikisha.
Tulia.
Kuna combination sielewi.
Hamna.
Usije kwa upo huko afu upo kule.
Hapana, mimi nipo katikati. Ila huyu sasa anipigisha shoti. Mbona shirikisha ndio mpige mwenzio?
Sawa.
Hakunishirikisha hilo.
Mimi tu ninachoomba Tanzania, wana Morogoro, jitokeze kwa wingi siku ya pambano Leaders pale. Mimi kama mimi sitowaangusha, nataka ufalme wa daa. Nataka niwaonyeshe hawa la chipsi ana kitu. Mimi nimeagwa huko kutoka Morogoro, wanajua machifu wote wapo upande wangu mimi. Kwa hiyo mimi siku hiyo siji kuchekesha. Nimekuja na ngumi inaitwa katafunua. Yaani nataka nimkate na nimfunue funue. Sitaki maneno maneno, nataka kuwe na adabu. Yaani hapa ajulikane mkubwa nani na mdogo nani. Tunaomba tu na kuomba bwana meneja Semunyo, viti pale vya mbele pale. Na watu wangu tayari mabasi ya Budi yatakuja. Kwa naomba niandalie siti zangu pale mbele nyingi za kutosha, wanataka kuja kushuhudia burudani. Mimi niko serious sana. Sichekeshi. Asanteni sana ndugu zangu.
Asante. Tumesikia upande wa Kibwana, sasa tuje upande wa Nkane.
Sogeza. Kuna namna nataka watu wa Morogoro pia wanisikie wote huko walipo.
Ah,
Sawa, hiyo hizi mic zote zisogee hapa ili wajue waliyemtuma atawarudishia ujumbe kwamba Dar es Salaam kakutana na nini.
Sijawahi kushinda watu wa Morogoro.
Bwana waandishi wa habari, kwa majina yangu kamili naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele. Ndo jina maarufu kuanzia sasa hivi, naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele. Sasa unapozungumzia Bondia wa Mwaka wa Mbele, kuna vitu vipya ambavyo hamjawahi kuviona huku nyuma, ndo mtaanza kuviona kuanzia hapo. Huyu babu, maana sasa ni babu kwa sababu mkimwangalia vizuri, tulia.
Heshima itakuwepo mdogo wangu. Heshima itakuwepo.
Kuna mwamuzi anaweza jua sheria hapa kasimamia kidogo. Kwa sababu huyu babu ambaye hana nywele
Mimi hata ukitaka tucheze fresh hapa. Sawa.
na hivi soon kuna muonekano mpya atakuja nao, kwa sababu hatakuwa pia na meno. Kwa hiyo kitu ambacho niwahakikishie kwamba huyu babu muda wake wa kutamba umeisha, kwa sababu amekuwa na maneno mengi sana pale kambini, amekuwa akinitishia amani, wewe mtoto wa daa, sijui mla chips mla nini. Sasa nataka nimkaribishe Dar es Salaam kwa sababu kipindi anakuja alikuja hadi Ubungo na begi lake, na kweli alikuja na basi la Abudi. Sasa nataka nianze kumkaribisha kuanzia Mbezi Magufuli stendi kwamba hii sasa ndio Dar es Salaam.
Yaani Magufuli inakuja, mimi nishafika mjini mdogo wangu.
Tulia. Meneja Samunya, naruhusiwa?
Nataka nikuulize.
Endelea kwanza, endelea kwanza.
sasa kufanyaje?
Naruhusiwa?
Ongea kwanza.
Eh?
Zungumza, tuongee kwanza.
Ah, hii ipo
Wewe umetoka Buza pote
Naruhusiwa?
kama ngumi hapana hapana.
hapa mdogo wangu. Sasa hivi
Kama
Tusubiri kwanza.
unadharau.
naruhusiwa niambie.
Wewe
Tuzungumze.
Sawa.
dharau hizo.
E bwana, siku hiyo nitakuja na ngumi inaitwa ngumi jiwe. Sasa napotaja ngumi jiwe, kikawaida mnaweza mkasema jiwe, jiwe. Hiyo jiwe niifafanue vizuri. Ngumi jiwe ni jiwe la aina la kokoto. Sasa kokoto jinsi lilivyo, kokoto huo ukilirusha kuna namna linakuja na vumbi. Alafu kokoto lina sifa la madini, madini yake ya potassium.
Yale potassium yana mtindo usiku yanakuwa yanaona kama nyota nyota.
Madini mazuri hayo. Hela hiyo mdogo wangu, hela hiyo.
Kwa hiyo niwahakikishie bwana, siku hiyo nakuja na ngumi inaitwa jiwe.
Hela hiyo. Hela hiyo mdogo wangu, hayo madini hela. Si kwetu hela hayo madini.
Hiyo ngumi jiwe, kuna muda utakuwa uoni pale.
Sawa.
Kuna taa lakini utakuwa uoni.
Mimi naomba tu pambano la Ibra Class iwe mzima.
Bwana, kikubwa kama kuna zaidi ya wadhamini waje, kwa sababu siku hiyo naamini muonekano wake atakaotoka nao na hii rangi nyeupe sidhani.
Tazame. Mimi nakuombea tu. Mimi nakuombea pambano la mwisho utazame vizuri.
Kwa hiyo
Usio unatazama jicho moja uone. Alafu sasa meneja, kwani pambano linachezeka saa ngapi?
meneja,
Niambie.
Tutawatangazia muda, lakini tarehe 26.
naombi moja.
Kwa sababu huyu ana kitu analala, anasinzia usiku. Anasinzia, msije mkanipa matatizo.
Meneja, si aliongea nikanyamaza?
Maliza baba.
Naomba nimalize kitu kimoja.
Maliza.
Je, sheria inaruhusu nianze hapa hapa?
Sheria hairuhusu. Tunataka ulingoni tarehe 26.
Fresh, hata tukitolewa hii meza tuanze hapa hapa.
Kama naruhusiwa nianze.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Kama naruhusiwa nianze.
Jamani, jamani, jamani. Yaani ukipandisha mashetani ya Kiluguru.
Kwa
Nkane.
meneja, naruhusiwa?
Nkane.
Tarehe 26.
Bwana, kitu kilichotokea cha mwisho, mtoto tayari kashaipigia mizimu. Kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Sasa mizimu imenituma. Mizimu siku hiyo ulingoni inataka damu.
Nishakujibu mdogo wangu.
Morogoro hakuna bali, hakuna mizimu, kuna wachawi tu huko.
Nisikilize, nisikilize.
Mdogo wangu huwezi kunitisha.
We nisikilize.
Morogoro mizimu iko baharini.
Kwanza unaijua mizimu ya Kolero wewe?
Mizimu ipo baharini.
Huko kuna mashetani mdogo wangu, kuna mashetani, kuna mashetani.
Huko kuna wachawi tu wa kupaa milimani. Huwezi kunitisha wewe.
Mimi nataka niwaulize watu
Bwana, wazee wa Dar es Salaam mko wapi? Wazee wa Dar es Salaam. Bwana, wazee wa Dar es Salaam, hii vita sio kwangu peke yangu, kwa sababu
wezi hao. Hamna wazee wezi.
Wewe unataka kuchukua wazee.
najua wazee wa Dar es Salaam, najua hii vita ulingoni ninaye, lakini kuna vita ya nje.
Wezi hao. Wezi wazada.
Namjua huyu katokea Morogoro.
Wala pajua. Kumbe mwenyewe unaogopa.
Namjua. Kwa hiyo
Ah, sema mizimu ipo wapi? Kubali mizimu ipo wapi?
naelewa vita ya kwako wewe ni mbili.
Ah, basi.
Kuna vita nje ya uwanja na ya ndani, nakujua.
Basi. Sasa hiyo mizimu yako mimi ndo nitakusaidia, nitakupa mizimu yako.
Nakujua. Kwa hiyo wazee mliopo Dar es Salaam, ili jambo ni letu sote.
Nitakupa mizimu yako nikusaidie.
Kijana sipo peke yangu, nawategemea.
Mpaka sasa hivi nishashinda. Raundi ya pili nishashinda.
Nawategemea wazee wangu wa Dar es Salaam. Akina mzee Mpili nyewe ni hapa hapa, nawategemea. Nawategemea wazee wangu. Bwana meneja, nashukuru sana kwa hili jambo. Nafikiri kikubwa watu wangu wa Buza, watu wangu wa Dar es Salaam, kambi yangu ya Nakos, bwana tupo pamoja. Siku hiyo ni ngumi jiwe.
Mimi nako kumbe.
Keshi, shosho.
Bwana,
Kocha wake mfalme.
kijana kakanyaga.
Shosho, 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 shosho.
Kijana kakanyaga. Na kambi karibia 9.
Shosho. Mimi nina kambi kama 100 mdogo wangu.
Zote za mamafia hao. Kazi unayo.
Nina kambi kama 100.
Jamani, tumewasikia mabondia, si ndio? Kama kutakuwa na mahojiano ya zaidi tutafanya pembeni, lakini naomba niwaite mameneja wa mabondia hawa kuelekea katika pambano hili.
Sio leo. Mwenye kwa makini na mikono hiyo.
Muda wote niko tayari. Kaka hapa.
Unaweza? Unaweza?
Nipishe kidogo dakika moja.
Meneja, anaweza?
Tarehe 26. Tarehe 26.
Unaweza?
Ah, watu watazame hapa hapa kidogo.
Nikupe uchezee bandama hizi?
Bandama.
Unaweza?
Utoe bandama hiyo. Nitakupeleka hospitali mdogo wangu.
Katika zile tatu tungepata hata moja, katika zile tatu tupata hata moja tu hapa hapa.
Nishakwambia. Nishagusa tumbo lako aliko vizuri.
Ndio mwisho wa ngumi zako hizi.
Una udhaifu. Nishajua udhaifu wako. Tarehe 26 nitakuonyesha mdogo wangu.
Nakutaka mdogo wangu.
Sawa.